33, Kasri la Kikeke liko hewani na time hii ni time ya buruda lililo barida kabisa.
Buruda. Barida.
Hivi tulikuwa tunasema da kuna joto. Alafu tunasema buruda ni barida.
Buruda barida. Si unajua buruda linakaa kwenye vipupwe.
Aha, kumbe.
Mazingira mujarab kabisa. Chezea Crown wewe.
Sawa sawa. Kwenye buruda lililo barida kabisa leo tupo na Kidumu Talent pamoja na Chopstar Konga ambao ni wasanii wa sanaa ya acrobatic, wanatuonesha sanaa yao leo. Karibuni sana.
Asante, asante.
Asante sana.
Nilikuwa na
Sasa mbona kama mnafanana, ni kama mnatoka kundi moja lakini majina tofauti, kwa nini?
yani
Yeah, blaza.
Huyu ni brother. Kwa
Yeah.
kabisa kabisa.
Yaani blaza kabisa.
mnafanya kazi zinazofanana lakini hamfanyi kazi pamoja, sio?
Yeah, tunafanya kazi na ambao tunafanana na tupo dojo moja yani. Yeah.
Sasa kwa nini majina tofauti? Kidumu Talent na Chopstar.
Kuna jina la kundi, lakini pia hayo ni majina ambayo ya mtu binafsi.
Usanii.
Kama mimi jina langu ni Chopstar Konga na huyu ndo anaitwa Kidu Boy, au vipi?
Kundi lenu sasa linaitwaje?
Kidu Talent.
Kidu Talent Boy.
Kidumu Talent.
Kwa hiyo
Aha. Na kundi lenu linaitwaje sasa?
kundi letu hatujalipa jina maalum kabisa bado, ila kwamba tunatumia tu majina binafsi, lakini tunafanya vitu pamoja. Pia kazi tunafanya sehemu moja, sehemu ya mazoezi pia, na kazi zikitokea tunaenda tukafanya pamoja pia. Kwa hiyo mara nyingi tupo pamoja.
Mlijifunza wapi? Mlijifunza wapi?
Kuna sehemu zetu za sanaa ambazo kama ni gym za michezo ambayo tunajifunza na mpaka tunajua ya.
Ilichukua muda gani kujifunza mnachokifanya?
Hapo inategemea na act ambayo unaifanya na mwenyewe juhudi zako.
Okay.
Ya, kwa hiyo unaweza ukachukua muda mrefu kama mwenyewe mvivu ambao uzingatii, unajua. Kama una bidii unafanya kila siku kile kitu, basi utachukua muda mchache ambao kujua.
Nikija ndio. Okay.
Yeah.
Acrobatic ni pana sana. Nyinyi mnafanya nini na nini?
Sisi tunacheza vifaa kama kofia, baskeli, moto na twendi. Yaani masuala yako na watu wawili zile kuna tajuzi.
Ya kudandiana, yes, na muda rahisi.
Kuangusha ile minara nini?
Ile minara yenyewe.
Yeah.
Du, ile ya kuweza kubalance mtu kwenye kichwa chako inachukua muda gani kuipatia? Sije watu wakaangalia wakalia baadaye.
Ile bwana inachukua ni muda mrefu kwa sababu kuna mazoezi yake basic unabidi uanze mwanzo mwisho na narudi pale pale, inategemea na yes, na narudi pale pale pia inategemea na juhudi zako.
Mambo ya stamina.
Mwingine anaweza akachukua muda mwingi akaanza mazoezi kufanya, lakini akaja mtu juzi kati tu akampita, akajua yeye kuliko yule alianza.
Kama mimi nilijifunza siku mbili.
Yeah.
Kati yenu
Nakwambia kweli, mimi nilijifunza siku mbili
Yeah.
Na ukaweza.
peke yake.
Yeah, na ukaweza.
Nilikuwa na miaka 17, nilijifunza siku mbili.
Yeah.
Siku ya tatu tukafanya show, kila mtu akawa anashangaa. Baada ya hapo nikaendelea.
Yeah, inategemea sana mchezo ambao kuna mchezo mwingine mgumu sana huwezi kujua kwa siku mbili.
Safi.
Ya kuanguka ile kama mnara nilitumia muda.
Yeah.
Kati yenu nani humbeba mwenzake kichwani?
Mimi hapa naweza kumbeba.
Tanzilo.
Unambeba huyo.
Ndio nibebe kwamba.
Umetuambia ni kaka yako, lakini unamwamini kiasi gani? Maana haya ni maisha bwana.
Yeah.
Ugali mtamu.
Mimi namwamini brother kwa sababu ni kila siku tupo.
Sisi tunajua
Unajua hawezi kukuangusha.
Yaani kila siku tunafanya mazoezi asubuhi, jioni. Kwa hiyo kashanzoea, anajua kabisa hapa ndugu wangu uko sawa. Ananiweka kati, anani balance.
Kuna vitu maalum unafanya kwenye ratiba yako ya maisha ili uweze kufanya unachokifanya kila siku?
Ni kujipangilia tu.
Kwenye nini?
Kama mimi mwenyewe nishaweka ratiba yangu ya kutafuta ugali na mazoezi. Kwa mazoezi naingia saa 4 mpaka saa 10. Yaani masaa yote hapo mimi niko gym.
Wow.
na
Saa 4 mpaka saa 10.
Saa 10. Kwa hiyo nikitoka hapo sasa ndio kutafuta.
Mazoezi mnafanya wapi sasa?
Si tupo Magomeni hapo.
Karibia na Kariakoo kabisa.
Hapa Magomeni kanisani hapa.
Kuna napajua
Hapo kanisani.
Kuna dojo moja.
kuna gym fulani hivi. Shai kumuona.
Ya kabisa.
Ruki.
Yaani kabisa.
Sisi waandishi wa habari tunatafuta habari. Nilishai kwenda, nina rafiki yangu anaitwa Ali Mzuri.
Yes.
yeah.
Ndio alinikaribisha pale, niliwahi kuhoji vijana lakini pia wale Ramadhan Brothers
Yeah, kweli. Wote
Yes, tupo wote pamoja
pale.
ndio tupo nao ile kundi
wote.
Yeah.
Tupo nao.
Kwa hiyo ukitaka kuwaona hawa vijana
mzima ndio.
Yeah.
kuna gym iko pale Magomeni.
Kwa mmeshafanya show fulani zozote kimataifa nje ya Tanzania?
Yeah,
Yeah.
Mmefanya wapi na wapi?
tushasafiri. Hapa tulienda tofauti mimi na blaza.
Yeah.
Kwa sababu mimi niliingia Uturuki, nikaingia Israeli mara mbili. Yeah.
Nikaingia na Canada mara mbili.
Ah.
Yeah.
Nice.
Maokoto vipi?
Alhamdulillah, maokoto mazuri kwa sanaa yetu, ya, inalipa.
Inalipa.
Yaani sanaa kwa nje inalipa.
Kwa ndani?
Kwa ndani bwana.
Kwa nchi yetu hapa jinsi ilivyo ni changamoto kupata hela.
Yaani hapa ni changamoto yani.
Na mara nyingi tunafanya vitu hivi tunategemea show za nje. Ya, ndio pengine tunaweza kupata pesa.
Kwa hapa ndani mnafanya kama kutengeneza majina,
Yes.
Ya, kutengeneza majina na kupata pesa ya kula tu, labda ikitokea wana kuna show sehemu fulani, tamasha hivi na hivi, tunaenda nashiriki pia nafanya.
alafu nje mkapate pesa.
No, okay.
Ila target kubwa inakuwa nje ya nchi sababu hapa
Lakini hivi karibuni kumekuwa kuna mabadiliko Imani. Kwa mfano Zanzibar mahoteli ya kitalii yameongezeka. Ni
yeah,
Yeah.
kwamba hakuna michongo ya kazi bado?
yes.
Ama mjachangamkia fursa.
Tunafanya. Yaani zinatokea kitu kama hoteli tunaenda tunafanya.
Tunafanya.
Yes, kwenye hoteli kwa sababu
Yaani hata hapa nyewe tunafanya Kunduchi, Jangwani Sea Breeze,
Yeah. Yes.
kwenye hoteli, yes.
Wet, kwenye hoteli. Yaani inatokea hizo.
Sawa sawa, mimi nataka mtuoneshe walau kidogo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye sasa hivi unatusikiliza kupitia radio, ingia haraka haraka kwenye YouTube.
Maajabu. Au Kawashe TV.
Ama Kawashe TV kisimbuzi cha Azam channel namba 415, utaona tuko hapa. Tuko na Chopstar pamoja na
Yeah.
Kidumu Talent.
Kidum Talent.
Kidumu Talent.
Talent. Yeah.
Kwa hiyo why to why bwana, muda ndo huu, watu wa YouTube njooni mtuone. Lakini kabla hatujasonga mbele nikwambie tu kwamba jukwaa la biashara na huduma kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo kuelekea Trade and Aids to Trade Summit, yani mkutano wa kilele cha wafanyabiashara na watu wa huduma unatarajiwa kufanyika tarehe 21 mpaka tarehe 23 mwaka huu 2024, na usajili umekwisha anza toka tarehe 5 Novemba. Unaweza kujisajili kupitia tovuti yao www.oneskies.com, lakini pia unaweza kupiga simu namba 0775731306 ama 0754731306, lakini pia unaweza kuandikia barua pepe biashara na huduma@gmail.com.
Na hapo Imani, tuwakumbushe watu kwamba kama mlivyoambiwa, nendeni kwenye YouTube, lakini pia mnaweza kwenda kwenye Azam kwenye namba 415.
Azam.
Hakikisha una dish au una Azam Max. Kama hauioni, tunakwambia fanya auto search ili uweze kuipata namba ya bahati, namba kubwa, code kubwa 415 ili uweze kuona kinachokwenda kufanyika sasa hivi. Lakini sasa pia naomba niwakumbushe, mbali na kuipata Crown TV kwenye Azam, kuna vitu vingi unaweza kuviona kwenye Azam. Kuna chaneli za michezo mpaka za HD zile Azam Sports. Kuna ligi nyingi zinaendelea kama Bundesliga na nyingine, lakini pia kuna wale wanapenda hizi tamthilia zilizotafsiriwa, na tunajua shughuli ya Azam huwa sio ndogo. Azam tu ipo kwa ajili yako. Kuna kina Alpaslan, kuna zile za Kikorea, alafu wale wa Kiswahili basi kuna tamthilia kama Connection kwenye sinema zetu. Azam 1 ina wale wazungu kidogo wanapenda mambo ya CIA, sijui ni BBC, watu nani sijui FBI, ziko kule. Hakuna kitu utakosa utakaponunua kisimbuzi chako cha Azam.
Cha Azam, mambo ya burudani kwa wote. Sasa burudani kwa wote kama unaipata pia kupitia Azam, burudani kwa wote pia leo unaweza kuipata hapa kupitia Kasri la Kikeke, kutoka kwa
Yani full full. Kidumu Talent.
Kidumu Talent pamoja na Chopstar. Sawa?
Twende kazi.
Tuonesheni vitu. Nimeona amekuja na makofia pale.
Haya. Si tumombe Festiboni ngoma eh? Au mnasemaje?
Huwa mnapenda
Yeah.
Itakuwa vizuri zaidi.
kuweka na mziki kama ngoma gani anaweza kuwawekea?
Masebene tu aeke.
DJ yetu ni noma sana kwenye masebene na hivyo ndo vitu vyake.
Ah, Chiki we.
Chiki wa masebene.
Chiki baba.
Sogeze viti huku. Tusogeze kiti huku ili tuweze kuona. Wamevaa sare kabisa bwana. Kwa sijaona mambo hayo. Naomba msogee hapa ili kamera iwe inawatazama pale vizuri.
Wow. Pedo moja hiyo jamani. Pedo moja. Hiyo style sisi tunahitaji.
Choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle.
Haya. DJ Imani, tupe sauti.
You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this Time for Africa.
Hii ni Crown FM.
Humu tu namna hii.
Namna hii.
Shangazi, moto ulikuwa unakwenda sehemu mujarab.
Tungelipuka humu ndani sasa.
Asalala.
92.1, 92.1.
Sasa Chopstar, hebu njoo wakati tunamsubiri Kidumu Talent.
Moto ulikuwa unaenda kwenye uwekezaji.
Moto ulikuwa unakwenda wizarani.
Wizarani, wizara za ndani.
Sasa unapelekaje moto wizara ya mambo ya ndani bwana Chopstar eh?
Mambo ya uoto wa asili.
Chopstar ni blaza.
Aha, Kidumu.
Mimi ndo Kidu Talent.
Kidumu.
Yeah.
Inakuwaje unapeleka moto kwenye wizara ya mambo ya ndani?
Moto wizara.
Ni mazoezi tu haya.
Haujawahi
Na ule ni moto kabisa?
Ni moto wenyewe. Moto.
Ile mlikuwa mnakula ni mishumaa?
Ile ni pamba. Ni pamba, yes.
Ni pamba. I say. Delight John huku YouTube anasema kwamba vijana wana balaa.
balabla.
Asante sana.
Anasema wapewe maua yao.
Asante sana.
Godfrey Killion amekuja ndo muda, yani ndo anajiunga muda huu. Anasema nimepitwa na mengi jamani, ndo najiunga muda huu. Bwana Godfrey pole kwa kuwa kasri liko hapo, baada ya kipindi kuisha unaweza kurudisha nyuma. Anasema mkono wa chuma anasema watangazaji mmenihamasisha mpaka nimeingia YouTube. Hapa ni nyumbani bwana.
Yaani ni humu tu.
Hans Mata anasema utasikia mtu anasema wanatumia dawa. Sawa na wewe imeza panado afu ufanye.
We.
Inakuwaje sasa bwana Chopstar?
Yeah.
Mnatumia muda gani kujifunza? Unajua moto unaogopesha. Umeona msimamizi wetu wa matangazo amekuja amesema basi inatosha.
Kaogopa. Ambulance ziko karibu.
Moto kwa sababu sisi tunafanya michezo kila siku aina tofauti tofauti. Na hapa tumeonyesha baadhi tu michache kwa sababu michezo mingine hairuhusu kutokana na sehemu jinsi ilivyo ya mazingira.
Na mazingira, yes.
Kwa hiyo tungeonyesha vingi zaidi hapa.
Sogea karibia mic yako vizuri.
Faustin Lubunke anasema mtoto Idi kazua balaa.
Hajaamini hicho kiona.
Kwa hiyo tungeonyesha vingi zaidi hapa, ila kutokana na mazingira michezo mingine hairuhusu kuonyesha hapa tena. Yeah.
Changamoto, mnakutana na changamoto gani kwenye hii kazi?
Changamoto nyingi. Unaweza kwenda sehemu labda ukaperform ukaambiwa mchawi, ukatumia labda utumia dawa nini, sio bure wala, lakini kiukweli sio kweli.
Oho.
Si ni mazoezi ambayo tunafanya kila siku, tunafanya vitu kwa kujiamini. Ndio maana tunafanya vizuri kwa sababu tunafanya mazoezi kila siku.
Hatari.
Na mnakabiliana vipi sasa na hizo changamoto?
Sisi tunachoangalia ni pesa. Tunachoangalia ni pesa, tusikize maneno ya mtu. Hata akiongea mchawi, lakini sisi tunamwaminisha bwana, hii vitu vinawezekana, kama vipi njooni mazoezi kwetu muangalie tunavyofanya, tunavyojifunza, ili mtaamini ipo siku kwamba kweli sio uchawi.
Mtu akitaka kujifunza mnamkaribisha?
Tunampokea, ila kuna process ambazo inabidi tumpe.
Analipia kama pesa?
Sasa nategemea kwa sababu kuna mazingira, kuna sehemu zingine wanafanya hivyo hela, ila inategemea sana mtu jinsi
Alivyokuja. Kwa mfano kama mimi nikija nalipa pesa ngapi?
alivyokuja yani.
Takupeleka meneja wako.
Ni hiyo tutaongea, ni swala ambalo la kukaa pembeni
Eti Kidumu
Private.
kuongea.
nikija tunafanyaje?
Hilo ni swala ambalo kukaa kuongea tu.
Tutaongea tu. Tutaongea. Sababu pale kuna utaratibu wa viongozi.
Sasa
Yeah.
Kwa sababu ukifika kama upitia sekta mitaa, wakujue, wakutambue, ndio kisha wakupokee.
Yeah.
Kwa sababu tunajua sasa hivi yani lazima tuaminiane kwanza.
Kabisa bwana. Kwa hata mimi uniamini na nimekufanyia mahojiano hapa.
Yaani iko hivi, yaani kwa mfano pale sisi pia tuna viongozi wetu.
Aha.
Kwa hiyo kila mtu akija ambaye anataka kuanza kujifunza kitu fulani lazima afuate utaratibu.
Yeah.
Okay.
Ndio kama hivyo anaweza kaja serikali barua.
Mimi nataka kuuliza kuhusiana na swala la ajali kazini. Mnafanya michezo ya hatari sana. Achana na moto, hata hiyo baiskeli ya tairi moja ni hatari sana.
Yeah, kweli. Yeah.
Na yani nitakivaa.
Unaangusha kilemba?
Na nataka nijue mmewahi kupitia changamoto ya kupata ajali kwenye kazi zenu?
Yeah, mimi nishapata changamoto ya kupata ajali.
Naona Kidumu ana kidonda hapo.
Ni cha kazini?
Ni kovu.
Hiki kikovu ni mazoezini.
Oi.
Ya.
Lakini katika ajali ambayo sitokuja kusahau ni nilitoka juu mpaka chini. Yaani kwamba nilipasuka nyuzi 6 hapa nishona.
Yes. Wow.
Na nina pengo nikang'oa jino, si unajua?
Oh.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kile ningekifikiriaga sometimes nikija hapa lazima niwe makini sana.
Ulikuwa kwenye kichwa,
Yaani kuna kichwa mkono mmoja ile.
kwenye mazoezi au kwenye kazi?
Tupo kwenye show.
Wanene.
Yaani ndio Nitaendaje na show nishapasuka tena?
Ulifanyaje? Uliendelea na show? Sasa wengine unajua akidondoka na
Yaani kule ukidondoka ni unawekwa kwanza kando zako anamalizia show.
pembe.
Hey.
Kwa umekaa unavuja damu show iishe.
Yeah, chapo tu unajua tena zetu Ulaya, gari mapema tu ya nje.
Ah, ilikuwa nje, nice.
Okay.
Kwa hiyo zangu anaenda show, mimi niko hospitali. Kwa hiyo nilingoa kabisa, ni jino lilitoka pale stejini yani.
Ehe. Woo. Na kaka.
Mimi ipo changamoto ambayo unazopata ajali za kawaida tushazizoea.
Yeah.
Ila nategemea kuna ajali kubwa,
Ajali
Na
ndogo, za
ndogo.
ndogo.
kawaida, ya kwa nategemea ajali.
Kama kubwa hujai kupata kubwa yote.
Kuumia naumia, nishategukaga mguu sana.
Wow.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo unaweza kateguka mguu au mkono ukatulia hata wiki 2 3 mwezi ukapona ukaendelea.
Sasa hivi mnavyochezea moto, hii ndio hatari kabisa hii. Umeshangaa nywele zimewaka moto. Ah, nyie watu mna hatari.
Jamani, asanteni sana Kidumu Talent pamoja na Chopstar.
Yeah.
Hello.
Bwana leo mmetupa surprise. Hizi kofia kwa mnatuachia kabisa.
Ah, kofia za kazi hizo.
Kwa mmetuvalisha tu kwamba
Za kazi.
Yani uzioni.
mambo ya show show. Sasa nikitaka kununua inakuwaje?
Unauziwa tu.
Kama shilingi ngapi?
Kwa hiyo 5,000 tukilipa moja.
Ah. Yeah.
Basi bwana mimi nitainunua.
Yes.
Sawa, asanteni sana kwa kuja, asanteni kwa kweli tumefurahia sana, watu YouTube wamefurahia sana show hapa, nashindwa hata kusoma comment.
Na.
Kuna mtu anasema watangazaji studio, naomba mnihakikishie hao mabwana wanakula moto kweli, maana moyo ni anasema maana moto mura. Bwana kweli hao wanakula moto na wanatumia pamba pale wenyewe ndo walikuwa wamewasha. Aisha Mwanyilo anasema du, vijana mnaweza sana, hongereni.
Asante.
Halima na Mangupa anasema nataka kujifunza na wapataje?
Hapo kuna namba za simu pia mtandaoni. Kama mimi natumia TikTok, Instagram, Facebook kwa jina la Chopstar Konga.
Chopstar Konga.
Konga, Chopstar underscore Konga ukiandika lazima unipate, inakuja.
Na Kidumu?
Mimi natumia Kidumu Acrobatic au Kidumu Talent.
Namba za simu?
Namba za simu Chopstar Konga 0713833173. Hiyo WhatsApp kawaida unanipata yani.
Yangu mimi ni 0697 38 78 79.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, asanteni sana jamani. Kiukweli sisi tumefurahi na mmeleta utofauti leo kwenye buruda lililo barida kabisa.
Mmeleta utofauti kwenye Besera leo.
Na wewe msikilizaji na mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, tunasema asante sana kwa kutufuatilia, kutusikiliza, kuperuzi huko mtandaoni, kututazama kupitia Azam kifurushi kingamuzi ama kisimbuzi cha Dish kwa channel namba 415. Tunasema asante sana. Kesho nayo siku, mimi ni Imani Henrik, niko hapa na Rukia Mohamed.
Naam.
Kwa wale wote ambao wamesababisha ninyi kutuona, kutusikia na kutufuatilia, wakiongozwa na Matias Mloli, Makrina Siovelwa, Jackie JJ, Anoth Paul, Jesse Jesus, Sara Sarakikia, Martha Magawa, Evans Evodius, bila kuwasahau watu wa chumba chetu cha matangazo, Emmanuel Monsasu, Brian Silas, bosi la
Evans Evodius.
Crown Media.
mabosi.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.